Naam, ahlan wa salamu marhaba mpenzi mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye taarifa za Boss saa moja. Natumai umekuwa na siku njema kabisa mpenzi mtazamaji wa runinga hii ya Boss, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kwenye taarifa zetu. Na moja kwa moja tukianza ni kwamba wakazi wa eneo la Bokole, eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa, wanakumbwa na uhaba wa maji kwa wiki ya tatu sasa, huku wachuuzi wa bidhaa hiyo adimu wakitaka mamlaka inayohusika na maji pamoja na kampuni ya usambazaji umeme kuwapa suluhu la kudumu. Mwanahabari wetu Charles Omondi amekuwa katika eneo hilo la Bokole na ametuandalia taarifa hii ifuatayo.
Licha ya serikali kuu kuzindua mradi wa maji eneo la Dongo Kundu uliogharimu shilingi milioni 175 Oktoba mwaka jana, kaunti ya Mombasa ingali inakumbwa na uhaba wa maji, huku utafiti ukibaini asilimia 15 kati ya 74 ndio wanaonufaika na mradi huo. Wachuuzi wa maji huko Bokole, eneo la Magongo, kaunti ndogo ya Changamwe, wamelalamikia uhaba wa maji kwa wiki tatu mfululizo. Aidha, kulingana na wachuuzi hao, kampuni ya usambazaji umeme imekuwa ikiwaletea gharama ya umeme zaidi ya shilingi 4,000, ilhali hadi kufikia sasa wamebahatika kupata maji kwa siku mbili pekee.
Maji yaletwa kwa wiki, kwa mwezi twapata maji kwa siku mbili. Na siku ile watakuletea bili ya maji, bili ya maji yaja tarehe 17. Tarehe 17 kuletea bili ya maji, tarehe 22 wamefika wataka pesa zao. Mwezi huo wote umeuza maji kwa siku ngapi? Siku mbili. Utawalipa nini?
Ile pia tumekuja kupata shida, kuna wale wanaumiza wenzio. Mtu yuko na stima ya pump maji. Sasa maji hata ikikuja kwake yeye ndo anaitumia ile maji yote, lakini bili ikikuja, bili inakuwa ni the same.
Kwa sasa wanaitaka kampuni ya kusambaza maji Mowasco kwa ushirikiano na KPLC kuingilia kati swala hili, kwani hapo ndipo pato lao la kila siku hutokea.
Maji pia sisi tunataka tuuze kama hivyo hivyo. Hiyo ni biashara. Na wenye maji ya majumbani pia wanapata shida. Sasa sote twafunguliwa maji sote kwa pamoja. Utapata changamoto Mikadini wapi huko ilikuwa kuna maji, sasa ndio wanauza maji. Sisi watu wa Bokole ambao tuko karibu na main ofisi kubwa hatupati maji. Sisi tunataka maji, changamoto ni maji.
Hata mmoja ukawaelezea watu wote, wanaambia tutashughulikia na ni kitu inaendelea. Iko kama saa nyingine kuna wengine wana favor na kuna wengine na bili ikikuja sio tunalipa the same.
Takriban asilimia 50 ya tatizo la maji ilifaa kutatuliwa na ujenzi wa bwawa la Mwache, kaunti ya Kwale, itakayozalisha maji lita 10,000 kila siku kwa ushirikiano na ule wa Mzizima, kaunti ya Taita Taveta. Eneo la Chuda, Kisauni, Ganjoni na Mtwapa pia inashuhudia uhaba wa maji.
Najua idadi ya watu imezidi ulimwenguni, sehemu zote, tauni zote. Mariakani ya zamani sio ya leo, Mombasa zamani sio ya leo, Magongo ya zamani sio ya leo. Sasa hii pia inasababisha sasa hakuna chengine, utajua ni idadi ya watu kuzidi. Kuna nyumba moja ina karibu watu 80 au 100.
Nikiripotia Boss TV.